Naam, karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Kiswahili TV, na hii hapa ni updates ambazo zimechukua nafasi zaidi. Kubwa kuliko ni Mo Dewji ambaye ni rais wa heshima ya timu ya Simba Sports Club moja kwa moja amezungumza mengi sana mara tu baada ya kufanya mahojiano na vyombo vya habari nchini Tanzania. Kubwa kuliko ambalo amelizungumzia ni taarifa kumuhusu Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara mara tu baada ya kuhamia kwenye klabu ya Yanga, alipokuwa kwenye klabu ya Simba amehudumu takriban miaka 3 ndani ya klabu ya Simba kama afisa habari wa timu hiyo, na mara tu baada ya kuhudumu kwake akahamia kwenye klabu ya Yanga moja kwa moja, na taarifa ambazo zilienea mara tu baada ya Haji Sunday Manara kuhamia kwenye klabu hiyo ni zilimhusisha aliyekuwa CEO wa timu hiyo ya Simba Barbara Gonzalez, ambaye pia na yeye alijiuzuru baada ya Haji Sunday Manara kuondoka pale. Sababu sio kwamba aliamua kujiuzuru sababu ya Haji Sunday Manara kuondoka kwenye klabu ya Simba, ni taarifa ambazo alisema anahitaji kwenda kutafuta mafanikio mapya na kutafuta changamoto mpya huko nje moja kwa moja. Barbara Gonzalez na kuandika barua ambayo ilikuwa na wasaa mkubwa na mrefu kwelikweli. Lakini miongoni mwa masuala ambayo pia Mohamed Dewji amegusia kwamba ni sakata lake yeye pamoja na Haji Sunday Manara amemsamehe. Ni issue gani? Ni mara tu baada ya kuwa kwenye klabu ya Simba wakiwa pamoja ama kufanya kazi pamoja, Mohamed Dewji kama rais wa heshima na mwekezaji wa timu hiyo, lakini Haji Sunday Manara kama afisa habari wa timu hiyo. Kuna baadhi ya kauli walipishana hapa na pale kwenye maisha ya binadamu, lazima muwe na makando kando ama lazima mpishane kauli, lakini Mohamed Dewji amezungumza kwamba amemsamehe Haji Sunday Manara na hana kinyongo chochote. Je, swali kubwa ambalo aliulizwa Mohamed Dewji, je, ikitokea Haji Sunday Manara anahitaji kurudi ama amerudi kuomba msamaha utamsamehe? Haji Mohamed Dewji akajibu kwamba hana kinyongo moja kwa moja na Haji Sunday Manara na amemsamehe. Na mara tu baada ya Haji Sunday Manara kujiuzuru ama kutoka kwenye nafasi hiyo ndani ya klabu ya Simba, imekamatwa ama ilikamatwa na Ahmed Ally ambaye pia mpaka hivi sasa ni afisa habari wa timu hiyo na anafanya vizuri kabisa kutokana na aina yake ya ubunifu aliyokuwa nao ndani ya klabu hiyo hapa na pale kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki pamoja na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Lakini kubwa kuliko ni Simba Sports Club kufuzu kwenye robo finali mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Kiswahili TV, usisahau kusubscribe.